Akizungumza baada ya kukutana na baadhi ya viongozi wa jamii ya Tachoni, waziri wa idara ya utamaduni David Wamili pamoja na afisa mkuu Andrew Msungu walisema lengo la warsha hiyo ni kuwapa magharibi mafunzo kuhusu namna ya kuendesha shughuli za tohara kwa kuzingatia taratibu zinazofaa usalama wa weledi. Viongozi hao wameeleza kuwa magharibi pia watapewa mafunzo ya afya ili kuhakikisha usafi unazingatiwa na kupunguza hatari ya maambukizi kwa vijana watakayotahiriwa wakati wa msimu huo.
Kawaida wakati tunakuwa na kutahiri watoto wa mwezi wa nane, county government huwa ina support ngariba wote na wapewa mafunzo, sababu wakati huu kuna mambo kama ile HIV, kuna Ebola, so idara ya afya itakuwa inawafunza jinsi ya kuepusha wasiendelee kusambaza virusi. So hilo ni jambo la maana na tumefurahi kwamba wazee hapa tumekubaliana kwamba hayo mambo yote yatafanyika katika hali ya juu sana, na wakati tutakuwa na ile warsha itakuwa tarehe 17 Julai, tutashirikiana na idara ya afya.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa magharibi wa vijana ya Tachoni ameitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuwapa msaada wa kifedha ili kuwawezesha kutakasa visu vinavyotumika katika shughuli za tohara na kununua sare maalum za kuvaa wakati wa utekelezaji wa jukumu hilo. Magharibi aidha wameonywa dhidi ya kuwatahiri vijana wanaotoka katika jamii ambazo hazina utamaduni wa kutahiri, wakisisitiza kuheshimu mila na desturi za kila jamii.
Ifwe abasefi khubechanga na heshima, oba omundu musafi, obe na uniform, nokenda obe olamanyikhananga mbu obere omusefi.
Ndesayanga okhusunga mbo buli yinju yiberenge nende omwima kwayo. Omwima kuno omundu akhalekhelela omwima kukwe wacha khumwima kwo omundu undi tawe.
Nikiripotia habari za magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Modesta Nasimiyu.